أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa fadhila zake Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala ameturejesha tena katika muendelezo wa darsa zetu, darsa za ilmu ya sheria, fiqhu Shafi'i, katika kitabu cha Al-Fiqhu Al-Manhajiyu. Katika wiki zilizopita Allah subhanahu wa ta'ala alituwafikisha kuingia katika somo la swala, tukapita katika nyakati za swala, kadhalika zile nyakati zilizokuwa makuruhu, karaha tahrim. Vile vile tumesoma wajibu wa kulipa swala zilizopita. Biauni llahi lkarim. Katika muendelezo wa darsa zetu katika kitabu hiki, kitabu ambacho kwa sehemu kubwa, kwa kuwa tunasoma katika eneo la swala, kila mwanadarsa na kila yoyote ambaye atakuwa anazisikiliza darsa hizi anapasa kuwa muhimu sana. Wanawazuoni wametutafsiria maneno ya hadithi za Bwana Mtume zinazohimiza juu ya ulazima wa kutafuta ilmu, lakini baada ya kuzichambua hadithi hizo wanasema ifahamike kwamba sio kila Muislamu anawajibishiwa na Uislamu kusoma kila aina ya fani ya ilmu, lakini kila Muislamu anawajibika kusoma ilmu ya ibada au jambo ambalo anataka kulifanya. Sisi tumewajibishiwa ibada ya swala, basi ni wajibu Muislamu kuisoma swala, kujua nguzo za swala, kujua sharti za swala, kujua suna za swala, kujua makuruhu ya swala, kujua mambo yanayobatilisha swala, ili mswaliji huyu wakati anapotekeleza ibada ya swala awe anaitekeleza katika utaratibu ambao umekuja kupitia Bwana Mtume sallama. Ilmu hiyo ya kuweza kutekeleza ibada ya swala hiyo kwa kila mswaliji ni fardhi ain, ni lazima awe na ilmu hiyo, na asipokuwa na ilmu hiyo, hata kama yeye mwenyewe anaweza akahisi kwamba anatekeleza ibada ya swala, lakini mbele za Mwenyezi Mungu swala yake itakuwa habaa mansura. Kadhalika tumefaradhishiwa funga, basi Muislamu ni lazima asome funga ni nini, funga inaswihi kwa nguzo gani, na funga itabatilika kwa mambo gani. Vile vile tuna wajibu wa kwenda kuhiji. Utakapofika wakati wa kwenda kuhiji, anawajibika kuisoma ilmu ya hija ili akaitekeleze ibada yake katika utaratibu ambao Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama ameusomesha. Kadhalika, unapotaka kuanza kufanya biashara sokoni, kufanya biashara ni halali, hilo jambo halina mushkeli wowote. Subhanahu wa ta'ala anatangaza katika Qur'ani, wa ahalla Allahu al-bai'a, Mwenyezi Mungu amehalalisha kufanya biashara, wa harrama riba. Sasa hii biashara iliyohalalishwa, wewe mfanya biashara wake unatakiwa kuisoma biashara yako, uyajue yale yaliyoharamishwa ndani ya hiyo biashara. Kwa mfano, kuna maneno ya Bwana Mtume sallama, man ghashana falaisa minna, mtu yoyote katika biashara zake atakayetufanyia ghishi na khadaa, huyo sio katika wafuasi wetu, huyo hayuko pamoja na sisi. Kwa hivyo mfanya biashara anatakiwa kujua ghishi ni nini na vipi nitaepukana na ghishi katika biashara yangu. Hivyo leo katika muendelezo wa darasa zetu hizi muhimu sana, hizi ni darasa muhimu sana, bali sio muhimu tu, ni ahamu. Darasa hizi za fiqhi ni darsa ahamu, muhimu sana. Sasa leo baada ya kuisoma swala na kwamba tumeambiwa swala ni fardhi, ni wajibu, ni lazima, somo letu leo ala man tajibu alaihi salatu, ni nani aliyewajibikiwa na swala? Nani sheria inamlazimisha lazima aswali? Man tajibu alaihi salatu, nani anawajibikiwa juu lake kutekeleza swala? Tukisha kumpata mtu anayewajibikiwa kuswali, ndiyo huyo huyo aliyowajibikiwa kusoma ilmu ya swala. Kama ulivyoambiwa ni lazima kuswali, basi ni wajibu na ni lazima kuisoma ilmu ya swala. Ala man tajibu salatu alaihi, ni juu ya nani wajibu wake kuswali? Shekhe analijibu suala hilo, anasema tajibu salatu ala kulli muslimin, ni wajibu kuswali kwa muislamu yoyote, dhakaran au untha, awe mwanamume awe mwanamke, balighin aqilin tahirin. Hiyo inaatifia katika ala kulli muslimin balighin aqilin tahirin. Kwanza muislamu huyu awe na sifa ya kuwa yeye ni balighe. Sharti ya pili, huyu muislamu awe na akili, na sharti ya tatu, huyu muislamu awe tahir. Kwa hivyo kama mtu atakuwa muislamu lakini siyo balighe, hajawajibikiwa kuswali. Kama mtu atakuwa muislamu balighe lakini hana akili, hajawajibikiwa kuswali. Mtu anaweza akawa muislamu balighe aqil lakini siyo tahara, hajawajibikiwa kuswali. Kama nani? Mwanamke mwenye hedhi, mwanamke mwenye nifasi, anaweza akawa muislamu balighe aqil lakini siyo tahira. Tumefahamiana? Kwa hivyo huyu ndio anayewajibikiwa na swala, na kwa kuwa anawajibikiwa na swala, huyu anawajibikiwa kuisoma swala ili aiswali swala Ile iliyofundishwa na Bwana Mtume sallam. Kwa mfano, katika hadithi mashuhuri maarufu, Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama munavoniona au mulivoniona nikiwa natekeleza ibada hiyo. Sasa sisi Bwana Mtume hatukumuona, bali kuna watu waliomuona Bwana Mtume, wao ndio wanaotufahamisha Mtume aliswali hivi, aliswali hivi, aliswali hivi. Sasa sisi tutayafahamu hayo kwa kupitia kusoma. Kwa hivyo hapo talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu ni wajibu kusoma. Tunakwenda pamoja. Tayib, fala tajibu ala kafirin, kwa kuwa sharti ya swala mtu awe Muislamu. Kafiri hawajibikiwi na kuswali. Ujubu mutalabatun biha fi dunya, uwajibu wa kutakiwa kuitekeleza swala ikiwa bado yuko duniani. Kafiri hawajibikiwi na swala, uwajibu wa kutakiwa kuitekeleza swala akiwa yuko duniani. Hilo jambo la kwanza lifahamu vizuri. Kwa nini hawajibikiwi na swala kuitekeleza akiwa duniani? Liadami sihatiha minhu, kwa sababu mtu kama siyo Muislamu, ibada yoyote atakayoifanya mbele za Mwenyezi Mungu haambiwi kafanya ibada. Akitoa sadaka haiandikiwi katoa sadaka, akiswali haambiwi kaswali, akitia udhu hata kama atautia kama anavyotia Muislamu kwa nia zote na taratibu zote, lakini yeye haambiwi ana udhu. Kwa sababu gani? Amekosa sharti. Idha fuqida shartu fuqida almashrutu, ikikosekana sharti, kilichowekewa sharti kinakosekana nacho. Sharti ya kutia udhu mtu awe Muislamu. Kwa kuwa huyu si Muislamu, hata akitia udhu, kwa sababu sharti imekosekana na hichi kilichowekewa sharti nacho hakipo. Kwa hivyo kafiri hana wajibu wa kutekeleza swala. Ujubun mutalabatun, wajibu wa kutakiwa biha, kutekeleza hiyo swala fi dunia. Kwa nini hana uwajibu huo? Liadami sihatiha minhu, kwa sababu haiswihi swala ya kafiri. Lakin tajibu alaihi, lakini inawajibika swala kwa kafiri. Ujubu iqabin alaiha, uwajibu wa kuadhibiwa kwa kuacha swala fil akhirati, huko akhira ataadhibiwa kwa kuacha wajibu wa kutekeleza ibada ya swala. Kwa sababu gani? Litamakunihi, kwa sababu alikuwa na nafasi min fiiliha, ya kutekeleza ibada ya swala bil islami, ingelikuwa katekeleza Uislamu. Kwa hivyo akhira ataadhibiwa kafiri. Kwa nini hukuswali? Hakuswali, aliziwilika, sio Muislamu. Alikuwa anatakiwa na kuwajibika atoke katika ukafiri aje katika Uislamu ili atekeleze ibada ya swala. Sijui hapo tumemwelewa shekhe alivyotuelekeza, eh? Sawa. Wadalilu dhalika, na ushahidi wa hayo tuliyoyasema, qauluhu taala, ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Siku ya Kiyama atawauliza walio katika moto wa Jahannam, ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewapeleka katika moto? Qalu lam naku minal musallina, kosa letu sisi katika dunia hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Kwa mnasaba wa hapa maneno haya watajibu makafiri, eh?
Lam naku minal musallina, kwa sababu kimsingi Muislamu hakosi kutekeleza ibada ya swala. Sawa. Lam nakum minal musallina, hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Walam naku nut'imul miskina, kadhalika hatukuwa tukiwalisha wale waliokuwa wanyonge maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhina, na sisi tulikuwa tunabwabwaja na kuropoka kama walivyokuwa wanabwabwaja na kuropoka wale watu wa dunia, na sisi tulishika bango hilo. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhina wa kunna nukadhibu biyaumiddin, sisi tulikuwa tunaikanusha siku ya Kiyama. Kwa hivyo aya hizi zote ma salakakum fi sakar mpaka mwisho wa hizi aya zinaonyesha kwamba hawa sio Waislamu. Hii aya sio mnasaba wake Waislamu, hawa ni makafiri, ndiyo mnasaba wa aya. Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin wa kunna nukadhibu biyaumiddin. Watu wote wanaoikadhibisha siku ya Kiyama bila shaka hao ni makafiri, Hakuna shaka katika hilo. Hatta atana alyaqin, mpaka umetufika umauti. Sifa zetu sisi ni hizo, alyaqin almautu. Suratul Mudaththir alaya 42 mpaka 47. Neno salakakum ay adkhalakum wa habasakum, kilichowaingiza na kuwafunga motoni. Neno sakar kwa maana jahannam. Yuqalu sakaratuhu shamsu, sawa, limemuunguza jua, ai lawahat jildahu, jua limebabua ngozi zake. Wa ghayarat launahu, na limebadilisha rangi yake. Neno nakhudhu, tulikuwa sisi natakallamu albatila, tunayazungumza yale yasiyofaa, yale yasiyoyataka Mungu, maneno machafu yasiyokuwa ya dini, ndiyo nakhudhu. Natakallamu albatila wa nafaluhu, na tulikuwa tunayafanya mambo ya batil. Neno alyaqin almautu au alitla'u ala alhaqiqati biyaumi alqiyama au hatta atana alyaqin, mpaka zilipotujilia zile dalili za kufahamu kabisa kwamba kiyama kimefika. Tunakwenda pamoja. Wala tajibu ala sabiyi, si wajibu swala kwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo swaghirin, aliye mtoto mdogo wa hakika, liadami taklifihi, kwa sababu huyu hajawa mukallafi. Wala ala majnunin, wala si wajibu kuswali kwa mtu mwandawazimu, liadami idrakihi, kwa sababu yeye ufahamu hana. Lakini tunapomzungumza mwandawazimu ambaye hapaswi yeye kuswali, ni mwanazimu ambaye Mwenyezi Mungu katika kadari zake yeye akaja akamtia mtihani wa kupoteza fahamu hizo. Ama mwandawazimu aliyokula unga mpaka akapata wazimu, au aliyevuta bangi mpaka akapata wazimu, mwandawazimu huyo anawajibikiwa na kuswali, kwa sababu kupoteza kwake akili kumetokana na taadi ya kwake mwenyewe. Tunafahamiana. Wala ala haidhin, kadhalika hakuna uwajibu wa kutekeleza ibada ya swala kwa mwanamke akiwa katika dharura yake ya maumbile, au nufasain, au kwa wale walio katika nifasi, Na wao hawawajibiki kutekeleza ibada ya swala. Kwa sababu gani? Liadami sihatiha minhuma, hawa hata wakiswali swala haiswihi, Mwenyezi Mungu kashahukumu. Tumefahamiana? Kwa nini? Liqiyami lmanii minhuma, kwa sababu hawa wana kizuizi kilichowazuia ibada zao zisikubalike. Wa huwa alhadathu fihima, na kikwazo chenyewe ni kwamba kipindi hicho wanakuwa wako katika hadathi, na mtu akiwa na hadathi haruhusiwi kutekeleza ibada ya swala. Tumefahamiana eh? Tayib. Wa idha aslama alkafiru, alhamdulillahi, Mungu akimjaalia kafiri kuslimu, fa innahu yukallafu qada'u ma fatahu, ndiyo la yukallafu, naam, huyu yeye halazimishwi qada'u, kulipa ma fatahu, zile swala zilizompita kabla ya kuslimu. Kwa nini anakuwa hakalifishwi? Targhiban lahu fi dini, kwa kumraghibisha ili aipende dini, asije akawa mtu anaona tabu kuingia katika Uislamu kwa sababu nina miaka 40 itabidi nianze kulipa swala toka nikiwa na miaka 15. Na Mtume sallama anatuambia alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta dhambi zote alizozifanya huyo mtu kabla ya kusilimu kwake. Tumefahamiana? Unamuona Khalid ibn al-Walidi, Ikrima ibn Abi Jahali na wengine akina Umar ibn al-Khattabi walifanya mazito kabla ya kusilimu kwao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake hayo aliwasamehe na wakafika kuitwa masimba wa Mungu, wakaitwa kuitwa akina Al-Faruq na wengine na wengine. Mwenyezi Mungu huwasamehe wale waliokuwa katika ukafiri wanapokuja katika Uislamu. Sawa. Tayib. Walikaulihi taala, moja siyo targhibi peke yake, bali kuna maneno ya Mwenyezi Mungu, qul lilladhina kafaru, sema Muhammadi kuambia makafiri, in yantahu, ikiwa watakoma ukafiri wao wakaja katika Uislamu, yughfaru anhum, makafiri hao walioyafanya katika ukafiri baada ya kuslimu wanasamehewa na Mola wao, Ma qad salafa, madhambi yote yaliyotangulia walioyafanya kabla ya Uislamu. Suratul Anfali aya ya 38. Illa almurtadda, isipokuwa mtu ambaye alikuwa Muislamu alafu akatoka katika Uislamu, naudhu billahi, fayalzamuhu qada'u ma fatahu, itamlazimu kuzilipa zile swala zilizomfutu ayyama riddatihi, katika zile siku zote alizokuwa katika ridda. Anazungumzwa mtu alikuwa Muislamu alafu akaja akartadi, naudhu billah, akakaa labda miaka yake 10 katika ukafiri. Kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhana akamrejesha katika Uislamu. Huyu anawajibika kuzilipa swala zote za miaka 10 ambayo alitoka akiwa katika ridda. Sawa. Tayib. Taghalidhan alaihi, sheria inamfanyia hivyo Kumtilia uzito kwamba mtu hatakiwi kucheza na Uislamu wake, asije akafanya maskhara mtu na dini yake katika kitu ambacho anatakiwa Muislamu kukilinda sekunde zote, dakika zote, saa zote, miezi yote, wakati wote. Kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kupigania ni imani yake, ni Uislamu wake. Na huu Uislamu, Waislamu wenzangu, na hii imani, waumini wenzangu, haitakiwi kwenda mahala fulani ikiwa imani yako kwanza umeiacha nje, alafu wewe umeingia katika ofisi ile ukiwa huna imani, inaweza usitoke salama katika hiyo ofisi, kama ilivyokuwa kwa Kagesheki, Kama aliuacha Uislamu wake nje, maana yake kule amekufa nje ya Uislamu. Kwa hivyo kila unapokwenda, kila utakapokuwa, Uislamu ndio iwe nguo yako. Idha almar'u lam yalbath thiyaban min tuqa taqallaba uryana wa in kana kasia. Kama mtu hakuvaa ucha Mungu kila anapokwenda, huyu mtu huisabika yuko uchi, hata kama mule ndani kaingia na suti. Tumefahamiana? Uislamu wako sio kazini, sio ofisini, sio shambani, sio ukivaa sare, sio ukifanya chochote kile, popote utakapokuwa, pigania uwe na Uislamu wako. Uislamu baba, hata kama ukifa, lakini ukifa Muislamu, alhamdulillah, si tatizo kufa, lakini tatizo unakufaje? Sawa. Sai, tunaendelea. Wala yajibu qada'u ma fata alhaidha, sio wajibu kulipa zile swala zilizompita mwanamke akiwa katika dharura zake, wanufasaa, na wale walio katika nifasi, mina salati ayyama alhaidhi wanifasi, katika zile siku za hedhi na nifasi hawajibiki kulipa hizo. Lianna fi wujubi alqadai, kwa sababu katika kuwajibishiwa kulipa, mashaqatan alaihima, itakuwa kuwapa usumbufu wanawake. Ile Ramadhani imewajibishwa kulipwa kwa wenye hedhi na nifasi, kwa sababu ibada ile inakuja mwaka mara moja, kwa hivyo ina uwepesi wa kulipa. Lakini swala kila mwezi awe analipa na viporo, itakuwa tabu. Tumefahamiana eh? Ndio maana akatakiwa alipe Ramadhani ili Ramadhani yake na yeye ikamilike zile siku 30. Tunakwenda pamoja. Tayib. Wakadhalika, vile vile, la yajibu alqada'u ala almajnuni, sio wajibu kulipa swala kwa mwandawazimu, hata kama ule wazimu wenyewe umemtokea saa 5 kawa mwandawazimu, kaja kupata akili wakati wa swala ya alasiri, swala hii hailipi hii, kwa sababu hii swala wakati imepita, yeye sio mukallaf, kwa hivyo hawezi kudaiwa. Sijui nimefahamika. Tayib. Wakadhalika la yajibu alqada'u ala almajnuni walmughma alayhi, na yule mtu mwenye maradhi ya kuanguka tumchukulie hivyo, kaanguka kutoka saa 5 kaja kupata akili zake saa 11. Huyu akipata akili zake hawajibiki kuilipa swala ya adhuhuri, kwa sababu imepita swala ya adhuhuri na yeye sio mukallafi. Tumefahamiana. Mwenye hedhi analipa Ramadhani kwa sababu wakati anazuilika kufunga ni mukallafi.
Sawa. Tayib, tunaenda idha afaqa, anapozinduka, minal jununi, kutoka katika wazimu, walal ighmai, wala anapozinduka kutoka katika kupoteza fahamu, hawi na wajibu wa kulipa. Somo letu la yajibu alqadha'u alaihima, Hawa hawana wajibu wa kulipa. Akizinduka wakati ule swala ile ingalipo, maana yake itakuwa ni mukallafi ndani ya wakati wa swala, atajisafisha aiswali ile swala. Sawa. Wadalilu dhalika, ushahidi wa maneno haya, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya mtukufu Mtume Muhammad, anasema rufia alqalamu, imenyanyuliwa kalamu, an thalathatin, haiandiki madhambi kwa watu watatu. Ani sabii, mtoto mdogo lolote atakalolifanya haandikiwi dhambi, hata yahtalima, mpaka atakapofika baleghe. Wa anin naimi, na mtu aliyelala hata kama atatukana mitusi ya nguoni, hata yastaiqidha, mpaka atakapokuwa yuko macho, anayoyafanya akiwa yumacho, hayo ndiyo atapata dhambi. Lakini kalala ikampita swala ya adhuhuri alasiri kwa ulalaji wa kweli, haandikiwi dhambi, bali huyu tumesema atakuja kulipa, kwa sababu pamoja na kwamba alilala alikuwa na sifa ya mukallafi. Sawa. Yule mwandazimu na mughma alaihi, inapita swala hana sifa ya nini? Taklifa, Tunaelewana? Fahamu vizuri, ndio mwenye vipengele humu. Tayib, hata yastaiqidha. Wa anil majnuni hata yaaqila, mwandazimu wajibu wa kufanya ibada pale atakapokuwa na akili. Kinyume na hivyo basi sawa sawa na mwanamume ambaye anamiliki mke, lakini huyu mume ana ugonjwa wa akili, sawa, anaweza akaishi na mkewe. Sasa anaangaliwa wakati gani wa kutoa talaka. Pale katika kipindi cha mwezi mchanga akisema nishakuacha mke wangu, talaka mia, si mke wangu chochote, wakati tunajua sasa hivi wamo, talaka zake hapo haziswihi. Kwa sababu gani? Hayumo katika taklifa. Sawa. Tayib, fal hadithu warada fil majnuni, hadithi iliyokuja imekuja kumzungumza mwandawazimu, waqisa alaihi, lakini panafanyiwa kiasi mwandawazimu. Kullu manzala aqluhu, kila mtu ambaye imeondoka akili yake, bisababi udhurin fihi, kwa sababu ya udhuru, Sio iliyoondoka akili yake kwa kulewa. Iliyoondoka akili yake kwa kulewa anawajibika kuswali. Iliyoondoka akili yake kwa kulewa, akimwacha mkewe talaka yake imepita. Iliyoondoka akili yake kwa kulewa, huyu anawajibika kufunga. Mtovu wa adabu tu. Hatuwezi kusema alitoa talaka alikuwa yuko njwi. Ndiyo, huyu anastahiki aadabishwe. Ushafahamu eh? Tayib. Wa innama wajaba alqadau ala naimi, hakika si vingine imewajibika kulipa kwa yule aliyelala, bilhadithi alladhi marra sabiqa, kwa hadithi ambayo imepita na imeshatangulia. Hadithi inasema man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha, aiswali atakapoamka. Hadha, haya kama ulivyokwisha kuyafahamu. Wayajibu Ni lazima kwa mzazi an yaamura sabia, kumuamrisha mtoto bisalati, atekeleze ibada ya swala, baada stikimalihi, baada ya kukamilisha huyo mtoto sinna sabia, mwaka wa saba. Baba asimame kwa nguvu zote kumuhimiza na kumuelekeza na kumfunza mtoto wake wajibu wa swala. Lakini moja katika ule ufundishaji wenyewe ni huyu mzazi mwenyewe kuto kumpita swala. Ukifika wakati wa swala, mtoto azoee kumuona baba yake anatekeleza ibada ya swala. Hata akija akakuuliza, baba unaswali kwa nini? Unamwambia mtu asiyoswali anakwenda motoni. Haya ndiyo maneno ya kumhofisha mtoto toka asubuhi, ili mtoto huyu aizoee ibada ya swala. Tumefahamiana? Baada stikimalihi sinna sabia, lakini wayudhrabu, atapigwa huyo mtoto ala tarkiha, kwa kuacha swala mtoto huyo, idha balagha 10 sinina, akifikia miaka 10. Akifikia miaka 10 huyu mtoto bado haswali, anatakiwa achapuliwe. Hayo ndiyo malezi ya Kiislamu, na huo sio ukandamizi kwa watoto, na wala huo si mfumo dume, bali huo ni wajibu wa wazazi wa Kiislamu kusimama katika malezi yao waliofundishwa na Mola wao kupitia mtume wao Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hayo ndiyo malezi bora, na hayo ndiyo malezi bora, malezi ambayo yatawafanya watoto wetu watambue. Hivi hao hawafahamu hata kama hapa tunasoma ya Rabbi? Hai. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Sante. Anaweza kutuchelewesha kwenda peponi, Mahesabu inaweza ikawa ngumu kidogo kwa watu. Sasa subirini kwanza, subirini. Namna hiyo inakuwa tabu. Naam, twende zetuni. Hadha wayajibu an yaamura sabiya bisalati baada istikmalihi, baada ya kukamilisha kwake huyo mtoto sinna sabii, mwaka wa saba. Wayudhrabu ala tarkiha, apigwe mtoto kwa kuacha ibada ya swala, idha balagha 10 sinina, akifikia miaka 10. Lakini kwa mfumo wetu tulio nao siku hizi, hizi hukumu za Mwenyezi Mungu hazitekelezwi kwa kuogopa hukumu za dunia. Tumefahamiana? Hizi hukumu za Mwenyezi Mungu siku hizi, kumpiga mtoto akiwa anachezea ibada ya swala, unaweza ukashtakiwa baba, Siku hizi ukamuozesha mtoto wako ana miaka 11, ana miaka 12, unaweza ukashtakiwa na hata ukafungwa, umemuozesha akiwa bado mtoto mdogo. Shafahamu? Kimsingi na kisheria tunabenwa sisi, tuna mamlaka ya kuwaozesha watoto wetu katika umri wowote ule, yakiwepo maslahi katika hiyo ndoa ya huyo mtoto. Huo ndio Uislamu, na katika hilo kimsingi tulikuwa hakuna mtu wa kuweza kutuingilia. Lakini ukilifanya wewe hilo leo, hata wale unaoamini kuwa hawa ndio viongozi wa dini watakupiga vita wewe. Ushafahamu eh? Watakupiga vita wewe kwa sababu wao wenyewe Wametoka katika ule msimamo wa kusimama na dini, wako kidunia zaidi. Umefahamu? Lakini uzuri wa jambo, nchi yetu bwana, nchi nzuri sana. Wametangaza watu katika serikali hawana dini, au sio? Sie tunayo dini, kwa hivyo sheria zetu sisi lazima tuziheshimu. Huo ndio ukweli, na wala hili sio kosa, ndio tangazo lililopo kwamba serikali hawana, si ndivyo? Tayib. Qala Rasulullahi, amesema mtukufu wa darja, muru sabia, muamrisheni mtoto au muamrishe mtoto bisalati idha balagha 7 sinina wa idha balagha 10 fadhribuhu alaiha, mpigeni. Apigwe mtoto, kwa nini haswali? Sawa eh? Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa lafdhuhu wa allimu sabia, mfundisheni mtoto kuswali, ajue wajibu wa hiyo ibada ya swala eh? Leo tulikuwa katika darasa la akina mama katika Suratu Fussilat, tukafika katika kauli ya Mwenyezi Mungu, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Yani hii aya imekusanya mambo mengi. Wewe kama baba unataka kumlingania mtoto, wewe kama mume unataka kumlingania mke, wewe kama kiongozi unataka kumlingania unayemuongoza. Mwenyezi Mungu anakuelekeza, waman ahsanu qawlan, nani mwenye maneno mazuri, nani anayezungumza maneno bora, mimman daa ila Allahi, kuliko mtu ambaye anawaita watu katika njia ya Allah, anawaita watu katika njia ya Allah, yeye mwenyewe akiwaje? Wa amila saliha. Huyu anayewalingania watu katika njia ya Allah, yeye mwenyewe kwanza aonekane anafanya matendo gani? Matendo mema. Wa amila saliha, unawalingania watu katika jambo fulani, wale unaowalingania wakuone wewe kwanza katika lile unalowalingania. Hapo hatufeli mabwana eh? Tunapiga kelele sana wakati mwingine, maadili we, uadilifu we, maadili. Wewe unayesema uadilifu, wewe mwenyewe mwadilifu? Shafahamu? Wewe unaosema tuwe wa kweli, wewe mwenyewe mkweli? Tumefahamiana? Wewe si unataka tuwe wazalendo, wewe mzalendo? Waman ahsanu qawlan, maneno ya Allah jamani, nani mwenye maneno mazuri? Maana yake la ahadun ahsanu qawlan, hakuna hata mmoja atakaye kuwa na maneno mazuri, mimman daa ila Allah, kuliko mtu anayewaita watu kufuata njia ya Allah katika kila jambo. Anawaita, jamani, tuongoze hivi, Mungu kasema tufanye hivi, Mungu kasema tukae hivi, Mungu kasema tuende hivi. Qaulan, anazungumza maneno hayo, lakini waamila saliha, yeye mwenyewe akawa ni mfanyaji wa matendo mema, mpaka wale anaowaita wanakiri kumuona huyu kweli anafanya matendo mema. Wakala, alafu akasema, innani, hakika yangu mimi, minal muslimin, ni miongoni mwa waliosalim amri kwa Allah, mimi mwenyewe nimesarenda kwake. Anasema hivyo kaulan wa fi'lan wa amalan, sio maneno matupu baba eh? Sio maneno matupu.
Na ndiyo maana katika zama zetu sisi tunapata tabu katika kila sehemu. Ukienda kwa mashehe wanasema maneno mdomoni, sio wanayoishi nayo, sio. Ukienda duniani yanayosemwa sio, yanayofanywa sio. Lakini wenzetu walipata neema na maisha kwa sababu walichokuwa wakikisema ndicho walichokuwa wakikifanya. Waqala innani minal muslimin. Sawa sahihi. Tunaendelea ndugu zangu. Waqala hadithun hasanun sahih. Baada ya kuzungumzia wanaowajibika kuswali, tunataka tuitane wakati wa swala unapofika. Kuna kitu tumekizoea maarufu, al-adhanu wal-iqama. Al-adhanu, amma al-adhanu fadhikrun makhsusun, ni utajo maalumu, sharaahu al-islamu, umeuweka Uislamu, lililami bidukhuli waqti salati almafrudha, kwa ajili ya kuwafahamisha watu wakati wa swala ya fardhi umefika. Walida'wati almuslimina, na kuwaita Waislamu, ilal ijtimai ilaiha, wanaitwa wakusanyike kwa ajili ya hiyo swala. Hukumul adhani, adhana ina hukumu gani? Wal adhanu sunnatun lissalati alhadirati wal faita. Adhana hukumu yake ni sunna, sio wajibu, ni sunna, ni sunna muakada kwa swala ambayo wakati wake umefika na swala ambayo ya kulipa pia ni sunna kuadhini. Sunnatun muakadatun, ni sunna iliyotiliwa mkazo, ala alkifaya, na hii nayo inaitwa sunnatul kifaya fi haqi aljamaa, sawa, katika haki ya jamaa. Wa amma binisbati lilmunfaridi, ama kwa mnasaba wa mswali peke yake, adhana fahuwa sunnatun ainiya, kwake yeye ni suna ya lazima adhini, kwa sababu adhana katika ile shaairullah, sawa. Kuna mambo hayo ni mambo ya shaairullah katika mji, ikiwa Waislamu wapo wakawa wanaswali peke yao peke yao, adhana ikawa haisikiki, mahala hapo hakuna shaairullah, sawa. Na Mwenyezi Mungu anawasifu watu wenye kutukuza mambo aliyoyapa heshima Mwenyezi Mungu, waman yuadhim sha'air Allah, adhana miongoni mwa sha'air Allah, sawa. Mtume Muhammad ni katika sha'air Allah, Alquranu ni katika sha'air Allah, swala ni katika sha'air Allah na vinginevyo. Tayib, walil adhani ahamiyatun kubra, adhana ina umuhimu mkubwa kabisa fi idhari sha'iratin min sha'airi lislam, katika kudhihirisha moja ya nembo katika nembo za Uislamu. Nembo moja katika nembo za Uislamu ni kusikika inapanda juu adhana, sawa. Lakini juzi tuliwachekesha watu tuliposema kuna wale wataalamu wanaokwenda anga za juu, kaisikia adhana moja kusikia kutoka msikiti wa Madina, tamu, Allahu akbar, tamu. Basi wazungu wakaulizana, mmoja akamuuliza, nini hicho sauti hiyo, kama tunaisikia duniani hiyo au sio? Sema ndiyo hiyo sauti, watu Waislamu wanapotaka kufanya ibada zao husoma sauti kama hiyo. Mboni kengea hatujaisikia huku? Ndo hatujaisikia, ushafahamu, kwa sababu ile sauti ilikuwa tamu. Basi ukafika msikiti mwingine kuazini, do, Allahu akbar, Allahu akbar, ushafahamu kama anavunja vifuu vile hapajulikani. Basi akauliza tena, na sauti hiyo je? Akaambia hiyo Waislamu wanaitana kama kwenda kuzika. Umefahamu?
Sauti ile nzuri nzuri watu wanaenda kumwabudu Mola wao, lakini adhana ilikuwa sauti mbaya mbaya, wanakwenda kuzika. Umefahamu? Hiyo sio hadithi ya Mtume we. Taib, tunaendelea. Dalilu tashri'ihi, dalili ya kuwa adhana ni sheria. Wa dalilu tashri'i al-adhani al-Qur'an wa sunna, ushahidi wake umo ndani ya Qur'ani na sunna ya Mtume. Fa amma al-Qur'an fa qawluhu ta'ala idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Hiyo adhana. Wa amma sunnatu fa qawluhu sallallahu alayhi wasallam idha hadarati salatu, ukihudhuria wakati wa swala, maana yake hapaadhiniwi kabla ya swala kuingia wakati wake. Sawa hapo? Idha hadarati salatu falyuadhin lakum ahadukum, adhini kwa niaba yenu mmoja wenu. Waliya ummukum akbarukum sinna, awaswalishe na kuwaongoza yule aliyekwisha kuwa mtu mzima wenu. Wajua kwa nini? Kama dunia yule kashaijua, kama vishawishi yule kashaviepuka. Sisi hupenda kuswalishwa na maimamu vijana, Lakini ubora atuswalishe mtu ambaye ameshakwenda, anakuwa waria, mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu. Sisi tunachokizingatia na upenzi wetu, tukimpata manga kutuswalisha, atatupasua katika Isra, atatuchana katika Al-Ankabuti, atatupeleka katika Zukhrufi. Umefahamu? Lakini tukimpa Sheikh Khatibu kajitahidi alamtara idha jaa. Sasa sisi idha jaa tunaiona ndogo, umefahamu? Tunaiona ndogo, tunataka yule anayepasua huko. Lakini akitoka hapa huyo mpasuaji wa huko, ukimuona nje ya msikiti, hata kutangaza huyu ndio imamu wetu msikitini, unaona haya wewe. Anashindana Manchester na Small Simba, Small Simba na Yanga, huwezi ukaamini ndio imamu huyu. Ushafahamu eh? Kusema ukweli ndio hatuna budi tu, lakini haya mambo ya Simba na Yanga hasa, ingelikuwa tunamjua imamu huyu kashiba katika Simba yake au Yanga yake, tunamwambia atuache. Ushafahamu eh? Anaweza akatufikisha katika iyaka na abudu, alafu akaleta zile tamko zao kule katika Yanga yao. Yanga hii unaifungaje? Yuko ndani ya swala, umefahamu eh? Sasa asitupeleke huko. Hizi nyumba za Mwenyezi Mungu Subhana, akina Sheikh Khatibu maimamu wetu, eleweni Mwenyezi Mungu amekupeni hadhi kubwa, hata kama wanao waswalisha wenyewe hawajui thamani hiyo, lakini eleweni hivyo, na kwa maana hiyo mna wajibu mkubwa wa kuchukua nafasi ya kujiheshimu na kujitambua, kwa sababu Mwenyezi Mungu kakupeni nafasi kubwa ya kuwaongoza Waislamu wakimsujudia Mola wao. Wewe ndiyo kiongozi wao, hiyo nafasi kubwa sana. Tumefahamiana? Basi tena wewe ndio eti nyumbani kwako wewe ndio Small Simba ndio tawi lake nyumbani kwako, bendera ya Small Simba iko hapo. We imamu, bendera ya Small Simba wewe inakuhusu nini? Small Simba yenyewe ishakufa, wewe ya nini? We bendera yako la ilaha illa Allah, watu wote wakukimbilie wewe. Haiwezekani kuwa kiongozi wa dini alafu kamili upande mmoja mpaka watu wote wajue kwamba isiwe hivyo. Inafika mahala kiongozi wa dini unatoa kauli, watu wanakubeza. Wenzetuni, somo letu liko hapa.
Tunakwenda pamoja eh? Waliya ummukum akbarukum, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Badu tashri'ihi, mwanzo wa kuanza hiyo adhana. Kana tashri'u al-adhani fi sanati al-ula, mwaka wa mwanzo kabisa lilhijrati eh? Rawa al-Bukhari wa Muslim an ibni Umar radhiyallahu anhuma qala kana almuslimuna, walikuwa Waislam, idha qad hina qadimu almadina, walipofika kule Madina, yajitamiuna, walikuwa wanakusanyika, fayatahayanuna as-salata, wanauzingatia wakati gani wa swala ushafika bado, hina yutahayanuna wanaungojea wakati wa swala. Laisa yunada laha, ilikuwa hapaadhiniwi. Fatakallamu yauman fi dhalika, wakazungumza siku moja kuhusiana, hapa tungelipata kitu cha kutufahamisha kwamba wakati wa swala umefika. Sawa. Faqala ba'dhuhum ittakhidhu naqusan mithla naqusi naswara, tengenezeni kengele kama ilivyo kengele la wanaswara, wakifika wenyewe ngongongo. Wakala baadhuhum, baadhi yao wakasema tutakuwa hatofautiani sisi na Makristo, umefahamu eh? Tutakuwa hatutofautiani, tupate kitu mbadala. Mtume ndo alokataa hilo wazo la kutengeneza kengele eh? Wengine wakasema bal buqan mithla qarni lyahudi, tutengeneze parapanda hivi, ukifika wakati wa swala apande mmoja wao jua pum pum, anasema huo Uyahudi huo. Mtume akakataa. Kwa mujibu wa hadithi zingine, siku hiyo Mtume aliambiwa watu wakalale eh? Alafu yule sahaba mmoja na Umar ibn al-Khattabi wakaiota hii adhana, wakaja wakampa taarifa bwana Mtume asubuhi. Sawa. Faqala Umar radhiyallahu anhu, sawa, awala tabaathuna rajulan, si bora tuwe tunampeleka mtu yunadi bisalati, ukifika wakati wa swala aanze kupita mitaani, swala jamani, swala jamani, swala jamani. Zamani wazee wetu walikuwa wanafanya hivyo eh? Swala kumekucha, kumekucha, as-salatu khairun minan naumi. Wamekuja wacha Mungu wasema hiyo bidaa. Mshafahamu kuambia watu twendeni tukaswali, bidaa hiyo, kosa hilo eh. La ilaha illa Allah. Nyie watu wa sunna nyie mnatupeleka siko sawa, tunakwenda. Fakala, akasema Rasulullah, ya Bilal, kum fanadi bisalati, simama uwe ukitoa sauti ya swala. Fayatahayanuna, neno hili minalhini wa huwa alwaqtu wa zamanu ay yuqaddiruna hinaha, walikuwa wanaukadiria wakati wake, yatu ilaiha, ili waje katika swala. Qarnun huwa albuqu alladhi lahu unuqun, lina shingo, yashbihu alqarna, linafanana na lile parapanda. Waswighatul adhani, tamko la adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukienda katika Muqaddimatul Hadharamia anakwambia uitie fataha Allahu akbar ya kwanza eh? Unaadhini unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, unasema hivyo eh? Ya kwanza unaitia fataha. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salati, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Wanudhifu, tunaongezea fi adhani alfajri, as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum.
As-salatu khairu minan naumi, baada qawlihi hayya ala al-falahi thaniya, sawa. Waqad thabatat hadhihi sigha, limethibiti tamko hili bil ahadithi sahiha, kwa hadithi sahihi inda al-Bukhari wa Muslim wa ghairihima, na kwa wana wazuoni wengine. Inshallah kwa leo itabidi tusimame hapo. Wiki zinazofuata tuje katika kuondokea shurutu sihhatil adhani, shurutu sihhatil adhan. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.